Asante, nashukuru sana. Mimi mnichukulie mama kama mama na mnichukulie mama kama mwanamke mwenzio. Ya, nafurahi na mimi kuhojiwa hivyo kwa sababu na mimi ni mama kama vile naweza nikatoa ushauri.
Vibaya kwa matatizo yaliyonikuta. Nawapa moyo kwamba naendelea vizuri na maisha yanaendelea, na vile vile kuambia njia ambazo napitia mpaka sasa hivi bado, lakini naweza kuishi katika mazingira mazuri mpaka naweza kutoa ushauri kwa wanawake wenzangu jinsi wengine wanapata matatizo, wanapigwa wanaume zao, wanafukuzwa, wananyanyaswa kupitia.
Alafu nikamwona tena wakati wa alifiliwa na mume wake, yani vikatuma vikatuzi zaidi hivi, tukafurahia sasa kumkuta hapa, ndio tunatafuta na sisi tumuhoji, tumuulize.
Ni ASOV TV, hapa tulipo ni Buyenzi. Tumekutana na watu mbalimbali ambao waliweza kumfahamu Wastara kwenye movie yake ambayo alicheza inaitwa Mboni Yangu. So mama huyu ni mama ambaye ametushangaza zaidi kumjua Wastara. Alikuwa alitoka tu kupiga zake selfie kwenye mjengo huu ambao uliokuwa hapa. So wameweza kumjua. So naweza kuuliza mama, unajisikia vipi hivi ambavyo umemuona Wastara?
Ya, nimefurahi sana kwa kuwa nilikuwa nikimwona kwenye TV nyumbani kwetu, kwenye movies wa Kitanzania. Alafu nikamwona tena wakati wa alifiliwa na mume wake, yani vikatuma vikatuzi zaidi hivi, tukafurahia sasa kumkuta hapa, ndio tunatafuta na sisi tumuhoji, tumuulize. Ya, yani tumefurahia kabisa kabisa kukutana naye.
Sawa, kwanza mimi nafurahia Wastara, movie yako nafika mbali. Mama wewe wa wapi kwanza we mama, we mama, we wa wapi we?
Mimi ni mama naishi Holande na watoto 7. Ya, nikafurahia huwa nafurahiaga kila siku kuona movie za dada yangu. Ndio nimefurahia kukutana naye na ninapenda kabisa tuzungumze na tuwasiliane naye.
Jamani, hata mimi najisikia furaha kwa sababu kwa kweli Burundi kunanivutia sana na niko kwa ajili ya kina mama wa Burundi. Kwa hiyo nikikuta mama kama hivi wanafurahi, inakuwa mimi rahisi sana kuweza kuzungumza nao, ya kubadilishana mawazo ambao wanajisikia vibaya kwa matatizo yaliyonikuta. Nawapa moyo kwamba naendelea vizuri na maisha yanaendelea, na vile vile kuambia njia ambazo napitia mpaka sasa hivi bado, lakini naweza kuishi katika mazingira mazuri mpaka naweza kutoa ushauri kwa wanawake wenzangu jinsi wengine wanapata matatizo, wanapigwa wanaume zao, wanafukuzwa, wananyanyaswa kupitia nchi za Afrika. Lakini mimi nimepitia mengi, kwa hiyo naweza kutoa mafunzo pia kwa wenzangu. Nimefurahi sana kukutana na mama. Naamini nitaenda mpaka Holland. Na kesho naenda kula ugali wa Kirundi huku kwao na mchopo, kwa hiyo hamna shida. Haya, nashukuru sana. Nashukuru sana, nimefurahi. Nataka kuongea na nani tena mwingine?
Okay, dada, habari yako? Wewe unajisikia vipi yani kumuona ile Wastara? Tena umemwona kwenye wakati ambao haukuwa unategemea kumuona Wastara. Unatuambia nini ASOV TV? Unamwambia nini Wastara?
Nafurahi kumuona. Sikuwa namtegemea kama anaweza kuja hapa. Nafurahi sana kumuona.
Yeah. Okay. Dada anafurahi sana. Okay, hii ni TV yetu ya wakina mama ambao wanaojishughulisha, mama ambao wanaojituma, mama ambao wasiopata mateso kwenye maujumba yao ambao wanaishi na wanaume. So hii ni ASOV TV. Tunahitaji kujua wewe kama mama unafanya kazi gani au gisi umesimama hapo, tukuchukulie mama wa aina gani?
Asante, nashukuru sana. Mimi mnichukulie mama kama mama na mnichukulie mama kama mwanamke mwenzio. Ya, nafurahi na mimi kuhojiwa hivyo kwa sababu na mimi ni mama kama vile naweza nikatoa ushauri. Kwa kuwa ni vizuri mwanamke kuishi ujumba wake na kujihifadhi, na gisi tunafurahia sana dada yetu gisi anavyocheza kwa kujihifadhi na vile anavyojikamata na vile manake kabisa kabisa ni hongera kabisa, tunamsifu kwa gisi mama huyu anavyojishika katika movie zake na maisha vile maisha yake pia gisi anavyoyaendesha.
na maisha yake ya kawaida
Tulifurahia gisi alivyoweza kujikaza baada ya kufiliwa na mume wake. Hakuweza kujipana kama vile wengine wanawake gisi wanavyokwenda hovyo. Mama yule aliweza kujikaza akapata tena ndoa nyingine. Umeshaona. Na hivi sasa tunafurahia, tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe moyo wa subira, awe na subira katika maisha yake. Na Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki na azidi kuishi na watoto wake kwa usalama. Na tunamumisi sana.
On the mix. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza, oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale, wakina mama. Oh, ah, ah. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Mwanamke ni nguzo imara, tumbo lake limebarikiwa. Mwanamke ni nguzo imara, wazo lake huonyesha dira. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza, oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale, wakina mama. Tunaweza tusonge mbele, mimi na wewe, tujikomboe, tunaweza tufike mbali, tuheshimiwe, na ASOV tusimame. Oh, ah. Mimi Wastara Juma nasema wanawake tusimame kutetea haki zetu, mali zetu, watoto wetu. Wanawake tujitambue sasa, tuna thamani kubwa katika uso wa dunia. Bila mwanamke hakuna uongozi, familia, mali, mtoto wala baba. Na ASOV ni mkombozi wetu sisi wanawake. Oh, ah, ah.
There's always somebody who really wants to make you fall, but you can rise above it all. Don't listen to the lies that try to make you feel so small, 'cause you're a hurricane and you're riding through the storm, riding through the storm.
See, Danganyiki na ndoto za kitoto, ndo maana ninaamini kuna maisha baada ya kifo. Niko kwenye msoto afu nitapata kesho. Toka nilipozaliwa sijaoga maji ya moto, nimekoma mi bado mtoto, nakosa leo misioni mamteshi, na nikipata kesho sitoona vichekesho. Yule kama mi hanuki tena jasho, amezaliwa geto akakulia geto, akapanda akashuka, ana ishi Soweto. Maisha kila mtu tu kutoa jasho, ndo maana si tofauti kati ya leo na kesho. Sipendelei tu mdomo na macho, na pendelea chote mi nilicho nacho, naweza nikafanya demu wangu na wakwako se.
There's always somebody who really wants to make you fall, but you can rise above it all. Don't listen to the lies that try to make you feel so small, 'cause you're a hurricane and you're riding through the storm, riding through the storm.
Nataka kuonesha maisha navyopitika, kwenda na maisha nimejikuta nimefika, mazali na mbio kati nilivyoseti kuwa nyoka nyoka, mtoto nyoka piga nyoka, usi mwamene yote pi saka mkwanja, nimetia bila kusita. Kwa uhakika sikujua cha kufanya, na mishule sijafika, nimejituma kiume kanguruma simba dume, ilikuwa sukuma twende kama jeshi mnafande. Maisha kweli mchezo na inabidi mimi niweze, nikaa chini akili nikafungua nikapasua njia, kengia Afrika Kusini nikachana njia, kengia ngambo za mtoni. Maisha kweli mchezo na inabidi mimi niweze, na inabidi mimi niweze, maisha kweli mchezo.
There's always somebody who really wants to make you fall, but you can rise above it all. Don't listen to the lies that try to make you feel so small, 'cause you're a hurricane and you're riding through the storm, riding through the storm,
Lego. He bwana da, imeshakuwa vita. Choboy Medasbi. He bwana da, noma kweli.
riding through the storm,
Maisha vita nini? Jitume mwanangu. Kikaa chini mwisho siku utaumia. He bwana da. Ha.
riding through the storm.
Sikiza. Hey yo, Uvira, Medasbi na kwita. We ni msichana umeumbika, uko fiti unajua piga, upo safi unanitisha. Yo, njoo kwangu mimi nakuita, napoanguka usiniache, napotereza unikumbate, wengine siwataki vicheche. Uva city, uva beauty, uva unit, uva yenye uzuri, we ni msichana asiye na kiburi, uko fiti, you are so pretty.
Nataka kwa picha tuko wapi? Hamna.
Nakupenda yo, hatujaonana siku mingi, you love me though. Yo, Miss Uva, you know I love you so.
Punguzeni fujo kidogo tufanye kipindi mara moja au sio?
Mitarudi home. Uvira, minakuita, Uvira umebarikiwa,
Tunafanya kipindi mara moja, ustaarabu kidogo. Yeah.